Yako vizuri, hakuna majeruhi, kwa hiyo naweza kusema kama itaathiri plani tuko nayo. Tunaendelea kufix, kuweka mambo fulani ili tuone kuwa tutakuwa na timu ambayo ya ushindani na kutupatia matokeo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hadi nao kila kitu kiko sawa.
Maumbo ya wachezaji wa Sudani ni makubwa ukilinganisha na wachezaji wako. Ili jambo hili labda kiufundi wewe umejiandaaje kukabiliana nalo?
Sisi wa Tanzania wana maumbo yao, wana yani mkichwa kichwa cha kufanya, kwa hiyo sio boxing au sio tukija sio wrestling, kwa hiyo usiwe na shida. That's why tuliandaa kitu kinaendana na kile ambacho tunacho. Kwa hiyo
Kocha, umepata nafasi ya kuwafuatilia Sudan?
ndio nimepata na mechi zao, mechi tunachana na Burundi, nao walikuwa wanachana na Chad. Sasa hizo mechi mbili zote nimefanikiwa kuzipata, kwa hiyo nina information ya jinsi wanacheza na jinsi wanajipanga.
Hadi sasa hali ya kikosi chako ikoje? Labda una majeruhi au
Hapana, hadi sasa wote wako sawa, hakuna shida. Sina taarifa yote makuwa kuna majeruhi, wote wako sawa, tunashukuru Mungu kwa hilo.
mwisho na nini cha kuambia Watanzania kuelekea mchezo huu?
Na fursa tena ya kuwashukuru kwa support yao last game, walikuwa walitupush, walikuwa nasi, kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo, nikiwaomba tena wawe nasi tena, watuunge mkono, watusupport. Ni timu tunaijenga upya, inaendelea kuimarika, kwa hiyo support yao ni muhimu kwetu. Nashukuru sana. Shukrani.